An AP, he be got all this loud.
E bana, shangwe la burudani linadondoka T-News pekee, pale utapata mainfo yote ya burudani. Sasa unaweza kuishi na sisi kwenye YouTube channel yetu tunatumia kama T-News. Una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kusomana.
Marekani imevunja rekodi baada ya kubaini zaidi ya watu 55,000 waliopata maambukizi ya virusi vya corona, yani COVID-19, ndani ya siku moja, na idadi ambayo ni kubwa zaidi kuwahi kuripotiwa duniani ndani ya siku moja tangu virusi hivyo vilivyobainika. Katika jimbo la Florida juzi waliripoti visa takriban 10,000 ndani ya kipindi cha saa 24. Texas, Arizona pamoja na California kwa pamoja wamerekodi karibu nusu ya idadi yote ya visa vipya vya corona. Marekani ilirekodi visa 55,274 ndani ya saa 24, hali iliyosababisha kuipita Brazil ambayo iliwahi kurekodi visa 54,771 ndani ya siku moja, ikiwa ni Juni 19, 2020. Rais Donald Trump amesema kuwa kuongezeka kwa idadi ya watu wanaogundulika kuwa na virusi vya corona kunatokana na kasi ya upimaji ambayo imeimarishwa kuliko nchi yoyote duniani, lakini anaamini kuna habari njema kupitia taarifa hiyo kwa kuwa idadi ya watu wanaopoteza maisha imeshuka. Sasa nataka nikusomee hiki ambacho Donald Trump amekizungumza. Kuna kupanda kwa kasi kwa visa vya corona kwa sababu upimaji wetu ni mkubwa na mzuri zaidi na bora zaidi ya nchi nyingine yoyote. Hii ni habari njema, lakini habari njema zaidi ni kwamba idadi ya vifo imeshuka. Pia vijana ndio ambao wanapona kwa haraka na kwa urahisi zaidi. Mwisho wa kunukuu, ndivyo ambavyo Donald Trump ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Sasa hadi leo zaidi ya watu milioni 2.8 wameshabainika kuambukizwa virusi vya corona nchini humo, na zaidi ya watu 857,000 wamepona na zaidi ya watu 131,000 wamepoteza maisha. Sasa hiyo ni taarifa mpya kutokea nchini Marekani ambayo inaripoti watu zaidi ya 55,000 wamekutwa na virusi vya corona ndani ya siku moja. Mimi naitwa Mudi Ulada, nikukumbushe kusubscribe T News au vipi kama bado hujasubscribe, na utakapo subscribe utakuwa wa kwanza kupata habari zetu kutokea hapa, and tukutane tena next time.